Yes, bwana, karibu na karibu tena mwana michezo. Ni siku nyingine na ni wakati mwingine ambao tunaenda kuyazungumza yale ya kimichezo. Yapo mengi kweli kweli ambayo tumekuandalia hapa kupitia meza yetu ya kimichezo. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini wengine wanapenda kuniita profesa wa breaking news. Na sipo mwenyewe tu, nipo na mchambuzi ambaye anachipukia, sio mwingine ni Patrick Mnyama. Yapo mengi ambayo tumekuwekea hapa. Swala kubwa ni kuhusiana na Young Africans kuweza kunyanyua ngao ya jamii tena mbele ya Simba. Kunani tena huko Zanzibar? Yote haya utaenda kuyapata hapa New Amani Complex. Ilisheheni kweli kweli sherehe pamoja na shangwe kutoka kwa wananchi. Nipo na Patrick Mnyama. Bwana Patrick Mnyama, mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Salama uzima upo bro?
Kama kawaida.
Naona umeshuhudia dabi ya Kariakoo kwa mara nyingine ambayo imeweza kupigwa pale kwenye dimba la New Amani Complex na Young Africans kwa mara nyingine tena wamekuwa ni wababe dhidi ya mnyama. Kwanza, kwa jinsi ambavyo umeiona mechi, kosa lilikuwa wapi kwa mnyama Simba mpaka akapigwa na Young Africans kwa mara nyingine?
I see, tumependa, yani tumeona kitu ambacho kimekuwa kina uendelevu kile kile.
Naam.
Tunaona so far miaka ya karibuni Yanga anazidi kuwa mbabe sana kwa Simba Sport.
Ndio. Naam.
Kila mmoja anakuwa hajui ni nini kinachoendelea, lakini ndio mpira unakuwa unaamua. Nikisema mimi ni wapi au ni nini Simba kilichowapata, ila anaweza kusema timu bora imepata matokeo.
Ndio.
Kwa siku ya jana, mechi ya jana kulikuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea nje ya mpira, nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Ndio. Ndio.
Unajua pressure kubwa ambayo alikuwa nao Simba before mechi, unaona kusema ni mwalimu na kwenda kwenye mechi ilikuwa ni pressure kubwa sana kwa Simba Sport.
Naam. Naam.
Mechi ya jana watu wengi sana walikuwa wanajua Simba Sport anaenda kupata matokeo kwa sababu unajua Simba Sport so far amekuwa na kikosi kile kile asilimia zaidi ya 80 ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita na jana wakaendelea kuwepo na mechi wakacheza.
Ndio. Naam. Naam.
Tofauti na Young Africans, kuna maingizo mengi sana kwenye kikosi chao.
Naam.
Watu wengi walikuwa wanaongea kama Yanga kuna wachezaji ambao hawajamechi, wachezaji ambao hawajajuana.
Naam.
Kwa hiyo walikuwa wanawapa asilimia kubwa sana Simba Sport kupata ushindi, ila mambo yakageuka yakawa ndivyo sivyo.
Naam. Pengine Simba wamekosea wapi ama Simba amekosea wapi zaidi kwenye hii mechi? Mbinu, wachezaji ama maandalizi, mnyama Patrick?
Tukienda kwenye maandalizi, Simba amekuwa na maandalizi mazuri kuliko Young Africans kwa sababu Simba alipata muda wa kuiandaa timu yake, alienda kwenye mashindano ya CECAFA, japokuwa kucheza mechi nyingi, ila kuna mechi ambazo walicheza wachezaji wapya ukawaona na wale wachezaji ambao waliokuwepo wakaendelea kuwepo kwenye kikosi chao.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Ila dabi ya jana ni kama Manqoba Niti alicheza na saikolojia ya Simba Sport.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Aliingia na akaituliza timu, pressure ikawa chini kwa Young Africans.
Ndio.
Kitu ambacho Yanga nazidi kuwapongeza, wana kikosi ambacho wanajua kuhimili pressure.
Ndio.
Unaona dakika 20 za kwanza Yanga waliuchukua mchezo.
Naam.
Simba waliuchukua mchezo, waliwafanya Yanga wakawa katika pressure ya juu, wanawapress, wanaanza transition kwa hali ya juu, defending to attacking, attacking to defending, lakini kitu ambacho walikikosa Simba Sport ni kupata goli la mapema la kuwafanya Yanga wawe down.
Wachukua mchezo. Ndio. Ndio.
Yanga waliweza kuhimili pressure ya Simba na wakauchukua mchezo, wakaumiliki mchezo. Wanakwambia sometimes ukitaka adui muwini na wewe umuwini pia.
Naam.
Ndio Yanga ambacho aliweza kukifanya. Jana Manqoba Niti kitu ambacho aliweza kukifanya kwa kuweza kucheza na mamidfield ambao ni maholding.
Ndio. Naam.
Unamweka Duke Abuya, unamweka Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo lile pale.
Basi. Ndio.
Unampumzisha typical namba 6 ambaye ni jamaa aliyetokea Singida na amekuja pale Yanga, simkumbuki vizuri, Damaro.
Ndio. Damaro. Yeah.
Pia kuna namba 6 mwingine alikuwepo amekuja ni sajili mpya Ngoma, lakini unaweka mtu holding ambaye sio typical namba 6.
Ngoma.
Kwa hiyo unaenda kuweka holding. Holding ana maana gani uwanjani?
Ndio.
Cha kwanza anaizuia pressure ya timu pinzani, then akizuia anamiliki mpira, then akimiliki mpira anajua anakuja kushambuliaje.
Ndio.
Kwa hiyo kitu alichokifanya kocha wa Yanga jana, kufanya mpira haumiliki kwanza, haiweke pressure timu chini, then hajui nini anachokifanya. Dakika ya 30 na kuendelea anapata goli, lakini bado anaendelea kumiliki mchezo.
Ndio.
First half inatamatika, Simba hana shoot on target hata moja. Kwa hiyo ni ujanja ujanja tu wa kocha wa Yanga ambao sio ujanja tena, ni intensity na akili yake aliweza kuitumia dabi ya jana kuiwin.
Naam. Umesema Simba amekuja kupata on target moja ambayo ilikuwa ni dakika kama sikoseni ya 89 kwenye 80 na ya.
Na penye ilikuwa ni kona sasa.
Kwa hiyo tuseme pengine bado kuna tatizo kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba. Dumbi hatoshi, Patrick Mnyama.
Kitu ambacho naweza nikakwambia na kukumbusha, kuna Simba ya Nixon, kuna Simba ya Kagere, kuna Simba ya John Bocco,
Ndio. Ndio.
kuna Simba fulani ile ambayo ilikuwa ina njaa ya mafanikio.
Ndio.
Sawa, Simba sasa hivi imejaa wachezaji, yes, ya Uchebe ilianzia pale mabadiliko.
Simba ya Ausem, Patrick Uchebe. Yeah.
Simba sasa hivi ni Simba ambayo ina umilikaji sana wa mpira. Naweza nikakufanyia nikakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Simba sasa hivi ina wachezaji zaidi ya wanne ambao wanacheza mpira mmoja.
Naam.
Wana inside 10 zaidi ya watatu. Kuna Jabala ambaye ni inside 10, kuna Clatous ambaye ni inside 10, kuna Loemba ambaye ni inside 10.
Ndio. Kuna Lee. Ndio.
Sio, umenielewa kitu kimoja?
Naam.
Kwa hiyo una wachezaji zaidi ya watatu ambao wanacheza eneo moja. Kuna jana kuna kitu kimoja ambacho kocha sikujua kwa nini alikifanya.
Ndio.
Anamwacha Nestor Toula uwanjani, anamuingiza Nestor Toula inside 10, ambaye Nestor Toula ni mchezaji ambaye anataka space, achukue mpira aanze kudribble ili ajitengenezee nafasi ili ajenge mashambulizi.
Naam. Ndio.
Unamtoa Chama unamweka Nestor Toula katikati.
Ndio.
Unamuingiza Kaleso kipindi cha pili. Unaona timu ambayo inakuwa inacheza kwa bahati nasibu.
Naam.
Simba kitu ambacho alikuwa aende nacho sasa hivi kwenye sajili zao.
Ndio.
Unahitaji striker ambaye ana njaa magoli, mweka hela. Sio, naelewa. Yaani weka hela, kuna mastriker wenye numbers, weka hela, yani usitietie doa doa, yani hela za donyo donyo kwenye eneo la ufungaji, weka hela. Wanahitaji namba 6 ambaye akishachukua mpira defensive midfield.
Ndio.
Na mheshimu sana na namba 6 wao Kagoma yes, ni namba 6 mzuri, lakini tunahitaji namba 6 ambaye akishachukua mpira anafanyaje?
Kagoma Yusuf. Lakini pia kuna Kevin John alikuwa nje.
Kevin John, Kevin Nashon hajafika level hizo.
Kevin Nashon, I mean.
Kevin Nashon ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kukupa kitu bora akikutana labda na Farabati, AS Vita, yani akikutana na timu fulani ambazo. Kwa hiyo Kagoma ni mchezaji mzuri, anakaba, baada ya kukaba anataka nini mguuni kwake.
Umezungumza vizuri kweli kweli kuhusiana na Simba kuweza kuweka pesa pengine kwa mahitaji ya striker, lakini pia tukienda kwenye engo ya kawaida Ismail Mgunda anahusishwa kunako kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kama kwa ulichokiona kwenye hii mechi, unaona Mgunda anaweza kuongeza kitu gani kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba?
Tunasema striker lake ni namba. Yaani striker utafanya kokote uendako, lakini namba tunauliza ni zipi.
Ndio.
Mgunda ni striker wa level, ni level ndogo sana kwa Simba Sport.
Naam.
Hahitaji kucheza kwenye, anahitajika kucheza ila sio kwa Simba hii hapa ya sasa hivi.
Ndio.
Simba hii ya sasa hivi inahitaji striker ambaye ana njaa. Atakupa double digits, atakupa GA. Watu wanamlilia Selemani Mwalimu kwa sababu alikuwa na GA nzuri, ana goli 8, ana assist zilizopungua 3.
Goal difference plus assist.
Yeah, ana GA. Unakuta striker ana goli zake kuanzia 10 kwenda mbele na assist kuanzia 6 kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukua striker ana GA ya 15, 16, ndio tunahitaji sasa hivi. Mgunda msimu uliopita sidhani kama hata goli 5 alifikisha. Sasa huyo ni striker ambaye unakuja kumpa pressure na kutukana kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo Simba Sport wanahitaji striker ambaye ana njaa, striker ambaye ataenda na rhythm ya timu inachotaka. Kwa hiyo Simba Sport sasa hivi inahitaji striker hatari, hata mashindano ya kimataifa aende na ule, yani ile njaa ya timu ambacho inataka.
Kwa maana hiyo bado Mgunda sio mahitaji ya Simba Sport Club.
100% Mgunda hahitajiki Simba Sport, wanaenda kumpa pressure tu.
Wanaenda kumpa pressure.
Wanaenda kumpa pressure mchezaji binafsi na timu inaenda kuingia kwenye pressure. Sasa sijui kwenye kitengo cha usajili wa Simba ni nani ambaye anatoa hizi sajili.